Mheshimiwa mgeni rasmi, mwenyekiti wa chama mkoa wa Dar es Salaam, nchi yetu inaongozwa na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini utekelezaji wa majukumu yetu ya kila siku sisi kama halmashauri, sisi kama manispaa, unaongozwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2020 2025. Yote yaliyosemwa, aliyowasilisha Mheshimiwa mbunge Chaurembo, yaliyopo kwenye kitabu hiki ni utekelezaji wa ilani ya chama ambao sisi ndio watendaji. Amesema mafanikio kwa kiasi kikubwa, lakini amesema kuna changamoto. Hayo yote yanatuhusu sisi. Na nikisema halmashauri, Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe unafahamu, wewe ni mwalimu wetu katika uongozi na siasa. Halmashauri inaongozwa na mstahiki meya, mkurugenzi na wataalamu wake. Katika utekelezaji wa hayo yote, sisi ndio watekelezaji wa shughuli za kila siku za miradi. Mheshimiwa mgeni rasmi, zimesemwa changamoto kadhaa. Zimesemwa changamoto upande wa barabara kwa kiasi kikubwa. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na kwamba serikali inaleta fedha kupitia Road Fund, mfuko wa barabara kwenda TARURA, lakini halmashauri na sisi tumeelekezwa na serikali kutenga 10% ya mapato yetu ya ndani kwenda kwenye kuboresha miundombinu ya barabara. Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo sisi tayari tunalitekeleza, na bajeti yetu kwa mwaka huu wa fedha ni shilingi bilioni 52.2. Lakini ukijumlisha na fedha ambazo zinaletwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, bajeti yetu kwa halmashauri ya manispaa ya Temeke ni kiasi cha shilingi bilioni 162. Fedha hiyo inakwenda katika utekelezaji wa miradi mbalimbali na kutatua kero na changamoto ambazo wananchi wanakumbana nazo kila siku, kwenye ngazi ya afya, kwenye elimu sekondari, kwenye elimu msingi, kwenye barabara, lakini upande wa ardhi. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa njema ni kwamba katika utengaji wa 10% ya fedha ambazo zinakwenda kwenye ukarabati na ujenzi wa barabara, ukipiga hesabu shilingi bilioni 52, 10% yake ni kiasi cha bilioni 5. Na fedha hii tunaipeleka kila kota, kila baada ya miezi mitatu tunapeleka fedha. Mwongozo wa serikali ni kwamba kwa sasa fedha hiyo hapo mwanzo ilikuwa inapelekwa TARURA, Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini kuanzia sasa fedha hiyo itabaki halmashauri, na mipango ya barabara ipi na wapi iende kuboresha au kwenda kujenga barabara itakuwa ndani ya halmashauri na TARURA watakuwa kama washauri. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaamini chini ya uongozi wako na chama na sisi kama watekelezaji wa ilani tunaamini changamoto ambazo zimesemwa na Mheshimiwa mbunge, lakini maswali kadhaa ambayo yameulizwa na wajumbe wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa mwaka wa fedha unaokuja, tunaamini changamoto hizo, Mheshimiwa Mwenyekiti, tutakwenda kuzimaliza au kuzipunguza. Mimi pamoja na timu ya wataalamu, lakini kwa usimamizi wa mstahiki meya na baraza lake la madiwani, tunaamini tutakwenda kufanya vizuri. Mazuri ambayo yamesemwa kwenye taarifa hii na Mheshimiwa mbunge, ninaamini kikao kingine kinachofuata cha uwasilishaji wa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi tutakuwa na mazuri zaidi kuliko hapa.
Ya mwisho lakini si kwa umuhimu, nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge Abdalla Chaurembo. Wakati naingia siku ya kwanza najitambulisha, niliwakuta wako kwenye kamati ya fedha. Nakumbuka maneno yake. Alisema, kwa sababu tunafahamiana muda mrefu, alisema, mdogo wangu karibu, hii ndiyo Temeke. Watu wa Temeke wanataka kuona matokeo na si maneno na wala kujikweza. Na yakumbuka maneno hayo. Nimpongeze pia, hakusema, lakini yeye ndio alikuwa mwenyekiti wa kamati ya usemi. Kamati ya usemi ni kamati ambayo inasimamia shughuli za serikali za mitaa, ukaguzi wa miradi, mambo ya mikopo ya 10%. Ametusaidia sana kama halmashauri na wilaya kutusemea vyema bungeni, lakini akiwa ndani ya baraza la madiwani. Ushauri wake na maoni yake katika masuala mbalimbali ya utekelezaji wa shughuli zetu za kila siku na utekelezaji wa ilani umetusaidia sana. Mheshimiwa Chaurembo, ninakushukuru sana na tunakushukuru sana sisi kama watumishi wa halmashauri ya manispaa ya Temeke. Nimshukuru mstahiki meya na baraza lake la madiwani kwa namna ambavyo wanatushauri. Tunakuwa na vikao vizito, lakini wakati mwingi tunakuwa ofisini tunachelewa kutoka, lakini yote ni kutimiza wajibu wetu na maelekezo ambayo tumepewa sisi kama viongozi kutatua changamoto za wananchi kwa kushirikiana nao, lakini kueleza umma kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi imetekelezwa vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru wewe, nikushukuru kwa uongozi wako madhubuti, uongozi wa mfano. Tangu umeingia tunaona mabadiliko makubwa, mabadiliko katika usimamizi wa ilani, mabadiliko katika usimamizi wa miradi. Na ziara ambayo umefanya, Mheshimiwa Katibu wa Wilaya amesema hapa, ulikuwa mguu kwa mguu ukikagua, na nilipata taarifa ulikuwa unakagua mpaka bati. Hii kweli ni geji 28? Hii mbao kweli iko treated? Huo ndio uongozi ambao sisi tunajifunza. Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe ni mwalimu wetu kwa wanasiasa, lakini mwalimu wetu kwa sisi watendaji katika uongozi. Nikushukuru sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa imepokelewa, mjumbe amesema tuipokee na sisi tumeipokea, na kitabu hiki kitakuwa dira katika kutekeleza na kutatua changamoto ambazo zimetajwa ndani ya kitabu, lakini changamoto ambazo hazijatajwa. Hatutakaa kimya, hatutalala kuhakikisha jimbo la Mbagala, jimbo la Temeke na Temeke kwa ujumla inasonga mbele na tunakuwa mfano. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana na ninawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.